Naitwa Dr. Ruth Ryoba. Mimi ni mkurugenzi wa JEWAWI Tanzania. JEWAWI manake wanawake wote wapelekao Injili chini ya kanisa la Calvary Assemblies of God. Na yeyote yule anaingia kwenye wamama katika makanisa yetu ya Calvary Assemblies of God tunamwita mama wa JEWAWI. JEWAWI haina kiingilio, bali kila mama aliyokoka anayependa kusali pamoja nasi tumweka chini ya jina ya JEWAWI. Changamoto ya sachi alipo kwa sababu automatically mama yeyote aliyoko kwenye kanisa lolote ya Calvary Assemblies of God, mradi ni mama kanisani na mabinti wale wakubwa, tunawaita tu JEWAWI. Jina tu la kutambulisha mama tunahudumu kanisani. Kwa hiyo makanisa mengine ni mapya ambayo hajapata hicho chama, na kwa sababu maybe hajafundishwa. Kwa hiyo tunatamani sana kwamba kila kanisa liwe na chama cha JEWAWI ambapo wamama watakuwa wanakutana, wanajifunza neno la Mungu, wanafanya vitu mbalimbali ambavyo tunafanya katika katiba yetu ya JEWAWI ambao wamama wanatakiwa kufanya ili wamjue Mungu. Lengo letu ni hilo kubwa. Kwa sababu Mungu wakati anatupa maono hayo alisema wafundishe wanawake kunicha. Kwa hiyo sasa ili wamama wamche Mungu lazima wamjue Mungu, wajifunze neno la Mungu, wajifunze namna kumtumikia Mungu, wajue namna kutunza familia zao, kuangalia kanisa, mchungaji aliyepo, huduma mbalimbali za makanisani mara nyingi zinakuwa chini ya wakina mama. Na wakina mama wakimjua Mungu walio kanisani, hakika wanakuwa na vyombo vizuri kwa huduma mbalimbali katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu haikosi huduma kwa sababu wamama wamejifunza kumhudumia Mungu. Wamama ukiwafundisha JEWAWI ni nini, madhumuni yake ni nini, wakayaelewa, wengi hawana shida, wanakuja kwa sababu hatujifunzi neno la Biblia tu, tunajifunza na maisha ya siku kwa siku, kulea watoto, kulea familia zetu, ujasiriamali na vitu mbalimbali vya kumfanya mama ainuke kimwili, kiroho na kinafsi na kipesa. Kwa hiyo changamoto zache ni wale ambao hawajaelewa, kwa hawaelewi kwamba ni nini hiki, lakini wakishaelewa wamama wengi wanapenda sana hiki chama chetu cha JEWAWI. Kwanza kabisa tumejipanga kwamba kila kanisa linakuwa na siku moja au mbili kwa wiki kwa wamama kukusanyika kama chama kwenye kila kanisa, kila kanisa, kila wiki. Halafu kila mwaka mmoja tunakusanyika kama kanda. Kwa hiyo wamama wanakuja kwenye kanda zao kwa ajili ya masomo au semina. Na hizo kanda tunazo kanda 5 ambazo kila kanda ina mama mwenyekiti wa kanda na msaidizi wake, mweka hazina na katibu. Kwa wana organize mikutano, wamama wa mikoa ile ya kanda ile wanakusanyika na kujifunza neno la Mungu kwa njia ya vitu vyote wanavyopenda kujifunza. Mwaka huo kuna mwaka wa ambao tunakuwa na mkutano wa kitaifa. Kwa mfano mwaka huu ni mwaka wa mama kukutanika kitaifa hapa Morogoro. Kwa hapa ndio maana tulikuwa na mkutano wetu hapa kujadili masomo ambayo tutapenda kuwafundisha akina mama mwaka huu, vitu mbalimbali kutokana na madhumuni ambayo tunayo kwenye JEWAWI. Kwambia dhumuni letu ni sio dhumuni la sisi, ni dhumuni la Mungu aliyetupa maono kwamba tuwafundishe wanawake kumcha Mungu. Najua kumcha Mungu ni vitu vingi vinaingia ndani. Naamini Mungu aliona kwamba wamama wanakosa nafasi au kupata uwezo wa kumcha Mungu. Najua kumcha Mungu. Kwa hiyo ni kwamba tuwafundishe wamama wamjue Mungu wanayemwamini, wamjue Yesu Kristo, wajue Biblia, wajue vitu mbalimbali kuhusu utakatifu, wajue kuhusu Biblia inafundisha nini, maombi. Kwa hiyo tuna madhumuni yetu matano ambayo wamama katika kila kanisa lazima wafuate hayo madhumuni. Kwa hiyo ndio hiyo kuwafundisha akina mama. Zidi kwamba mama aende mbinguni, sio aishe duniani wakae utajiri na nini, lakini wamjue Mungu na kisha hatimaye Yesu akirudi wasiaibike. Wanawake ni wengi, tunao wengi makanisani, wamjue Mungu akisha wafike mbinguni. Ndio kusudi letu kabisa. Ndio maana Mungu anataka watu wamche, wakae katika utakatifu.
Na hatimaye Mungu akija, Yesu akirudi, wasibaki, waingie mbinguni.